Pastor Tony Kapola amevunja ukimya baada ya Mange Kimambi kumshutumu kutoka kimahusiano na Niffer, and of course Mange ameposti video ikimuonesha akidai kwamba Niffer na Pastor Tony walikuwa somewhere katika chimbo fulani hivi la kula bata, alafu katika zile pose ambazo walikuwa wamekaa kidogo zilikuwa zina utata. Kwa hiyo Pastor Tony Kapola ameweza kutia neno juu ya hizo shutuma, lakini pia Mange Kimambi naye amezungumza tena baada ya kujibiwa na Pastor Tony. In case hukusikia juu ya hili sakata, issue ilivyokuwa ikiendelea, ilisemekana bwana Niffer na Pastor Tony kuna kitu ambacho kinaendelea which is wao hawachukulii hivyo, lakini pia mke wa Pastor Tony naye ametia neno. Sakata ni zito hili, baki na sisi kuweza kujua yalianzia wapi, yanaelekea wapi na unadhani basi yataishiaje. So 3 days ago Mange Kimambi aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiandika title inayosomeka kwamba Niffer na Pastor Tony wachafua hali ya hewa, and then akasema mambo ni moto, ushahidi wa video upo kwenye application yake huko, alafu akataka watu waende kazi. Baada ya ushahidi huo wa video ambao Mange aliweka katika ukurasa wake, I mean application yake, sekeseke huku lilizidi kuwa kubwa, gumzo likawa kubwa kweli kweli, watu wakawa wanatamani kusikia mama mchungaji atasema nini, na bila hiana basi mama Pastor Tony Kapola akaweza kuzungumza kama ifuatavyo. Huyu ndiye mke wa Pastor Tony, nadhani wengi tunamfahamu, na katika kurasa wake wa Instagram kuna posti hii hapa ameandika ikisomeka kwamba hii ni kwa sisi wote tunaosaidiwa na Bwana. Tarehe 1 August ndio siku ile tunayoanza maombi yetu ya kufunga na kuomba kwa wenzangu na mimi, wale wa idara ya taarifa na ukusanyaji wa matukio yasiyotusaidia. Ukimaliza kukusanya data, kuscreenshot na kushare mambo yasiyokusaidia, basi ninakushauri ujifungie mahali, piga goti, omba, liitie jina la Bwana kwenye mambo yako binafsi. Mithali 10:18 Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia na kuwa salama. Piga goti, omba. Tunaishi kwenye dunia ambayo wanga na wachawi wanavaa suti lakini jeans na high heels, so hatuko salama sana. So fanya yote, lakini ukimaliza omba. Ibada ya Alhamisi ni pale pale makumbusho. Hayo ni maneno ya mke wa Pastor Tony Kapola, anakwenda kwa jina la Neema Tony, Tony's Born. Okay. Lakini kabla ya posti hiyo, mama mchungaji aliposti posti nyingine hii ya Kiingereza ambayo ilikuwa inasomeka kwamba Dear Pastor Tony, take a very good care of yourself. People will drive 100 miles to come and bury you, but they can't cross the street to help you. Always be spiritually and physically guided so that they don't kill you and repent later. As I have been telling you, in this wicked world, no one cares until you are rich, famous or dead. Love you to eternity and see you soon. So hayo ni maneno ya mama mchungaji ambayo amemtia moyo sana mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, ambapo akaja kureply na kuandika kwamba wangu, alafu akampa tano nyingi sana, alafu akaandika many men by 50%. So huyu mchungaji bwana mara nyingi waga anapendaga nyimbo hizi za rap, nyimbo ambazo sio gospel actually, lakini ni nyimbo ambazo zinakuwaga na ujumbe, au sio?
Many men wish death upon me.
So hiyo ni ngoma moja ambayo mama mchungaji ameiweka katika picha hii hapa ambayo ameiambatanisha na huo wimbo 50%, and then Pastor Tony amefurahi sana. Inaonekana hii ni moja kati ya favorite song yake na mama mchungaji anajua ni wapi ambapo mume wake hatikisiki. Anyway, tuachane na mama mchungaji na kina Mange, kina Niffer, turudi kwa Pastor Tony. Yeye alijibu kitu gani basi baada ya hizi shutuma kuweza kumwandama? Kuna mtu alicomment hapa akawa amemuuliza kwamba Mange anasema unakula kondoo. Pastor Tony akaja na kujibu kwamba sio kondoo tu, mimi nakula hadi kenge. So ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka nadhani utagundua kwamba Pastor Tony ni kama hajali fulani hivi. Na nakumbuka kuna siku pia niliwahi kumsikia akisema kwamba anapenda kuzungumziwa, yani anapenda kuongelewa na anafanya mambo yake yawe kwa ukubwa zaidi, lakini aongelewe wakati huo anaipeleka Injili mbele. Sasa Pastor Tony baadaye akaja kuandika tena waraka ambao unasomeka kwamba Warumi 8:35, 37 mpaka 39, alafu akanukuu kama inavyosomeka hapa: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Try another one, devil. Bring your best shot. This is so cheap. Won't shake a bit. My name is PT, akiwa na maana kwamba Pastor Tony, watch me achidani ichi awe. Sasa nadhani mnaweza mkaona katika haya maandishi ambayo yamezungushiwa duara nyekundu, ikiwa inamaanisha kwamba Pastor Tony anajaribu kutikisa kiberiti kidogo, anajaribu kuonesha ni namna gani alivyo strong na hajatikisika hata kidogo juu ya mambo ambayo Mange Kimambi amemfanyia. Na Mange bwana hakutaka kulaza damu. This time amekuja na kureply directly, ameandika kwamba jamani dadi, sasa huyo devil ni nani? Ni mimi ama sijapenda? So Mange anaendelea kuchukulia kama ni vitu vya kuchekesha, funny things, lakini ukweli ni kwamba inavyoonyesha kwa hizi statement za Pastor Tony ni ameumizwa na hivi vitu ambavyo vimetokea, kwa sababu ukiachilia mbali tu masuala ya kusema kwamba labda ni maneno tu na nini, lakini kumbuka kwamba kuna baadhi ya watu na ni watu wengi sana watakaposikia chochote kukuhusu wewe, mara nyingi huwa wanaamini pasina kufanya research ya aina yoyote. So hii inaharibu jina la mtu kwa namna moja ama nyingine. So Pastor Tony hajapendezwa kabisa na vitu ambavyo amevifanya Mange. So alisema anapenda attention na vitu kama hizo, lakini kwa hili inaonesha Mange amevuka mipaka na Pastor Tony hajapenda. Kwa upande wa Niffer, kitu ambacho kimenichekesha kidogo, ukirudi katika page ya Mange Kimambi hapa ambapo aliposti hizi taarifa na kusema kwamba Niffer amechafua hali ya hewa, kuna like, yeah, kuna like ambayo imetokea kwa Niffer mwenyewe. Yes, katika hii posti Niffer amelike.
Jinsi alivyonisalimia huyu itakuwa ananitaka. Wewe, wewe. My friend, we are very expensive to love everything. We select it wisely. Maneno yanaua huduma za watu. Tunazijenga kwa kazi kubwa. And then maneno tu ya mpumbavu mmoja yanaua. My friend, we will not keep quiet this time. Wawili wetu, mmoja lazima apotee kwenye uso wa nchi. If I will not go, just know you will go. It is a war. Maneno ni vita. Wengine mmekalia umbea tu kuongea mambo ya watu. Imagine umbea wako unaweza ukaleta madhara kiasi gani huko. Haya, geuza umbea wako, zungumza mambo kuhusu biashara yako.
Sasa hii ni moja kati ya clip video ambayo Pastor Tony aliwahi kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram muda mrefu kidogo uliopita, lakini sasa tunaona ni kwa namna gani haya mambo ambayo aliyazungumza yameanza kutokea, and of course anaonesha ni kwa namna gani ambavyo hapendi mtu kuharibu jina la mtu mwingine. Yani unajua jina, mtu anaweza katengeneza jina kwa muda mrefu sana, hata miaka 10, miaka 15, 20 huko mtu anakuwa ametengeneza jina, ametengeneza heshima yake kwa watu, alafu wewe out from nowhere unakuja na kuharibu kila kitu in just a second. Ni kitu ambacho kiukweli ukiachilia tu mbali ugomvi wa Tony na Mange, lakini kitu ambacho kinauma for real. So guys, mimi sina la ziada na hakikisha unaendelea kuclick hiyo subscribe button hapo ili tuweze kwenda pamoja.